Anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wa baraka Allah fihi wa fi ilmihi wa matta'ahu bis-sihhati wal afiyah, katika kuendeleza kutaja fadhila za mji wa Madina anasema thumma inna min al-fadaili, kisha hakika miongoni mwa fadhila na ubora, allati jaat fi sha'ni hadhihi al-madina al-mubaraka, fadhila na ubora uliokuja katika shani ya mji huu wa Madina ulio na baraka, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sammaha taibatan, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ameuita mji huu wa Madina Taiba, kama ilivyokuja hadithi katika Sahihi Muslim nambari 3356, hadithi ya Fatima binti Qais radhiyallahu anha, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wa ta'ana bimikhsaratihi fil minbari, amesema akiwa anakita kwa fimbo yake, anaikita mimbari, iko juu ya mimbar, ameshika fimbo yake anakita mimbar huku akisema hadhihi taiba, hadhihi taiba, hadhihi taiba. Rawahu Muslim. Hii ni taiba, hii ni taiba, hii ni taiba. Maanake mji huu ni Taiba, mji huu ni Taiba, mji huu ni Taiba. Hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullah. Anasema Sheikh hafidhahu Allah wa matta'ahu bis-siha wa taba, pia ameiita Taba kama ilivyokuja hadithi ya 1481 katika Sahih al-Bukhari, na kama ilivyokuja kwenye Sahihi Muslim nambari 3371. Bal innahu thabata fi Sahihi Muslim, bali imethibiti katika Sahihi Muslim 3357 anna Allah sammaha Taba, kwamba Allah ameuita mji wa Madina kwa jina la Taba. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, inna Allah samma almadinata Taba, hakika Allah ameuita mji wa Madina kwa jina la Taba. Rawahu Muslim. Waqala Jabir ibn Samura, na amesema Jabir ibn Samura, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama samma al-madinata Taba, niliwahi kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiuita mji wa Madina kwa jina la Taba. Qala an-Nawawi rahimahullah kwenye sharhi yake katika Sahihi Muslim anasema wasumiyat Taiba, umeitwa mji wa Madina kwa jina la Taiba, wa Taba, pia umeitwa kwa jina la Taba, lihusni lafdhihima, kwa uzuri wa matamshi mawili haya, kwa uzuri wa matamshi mawili haya, Taiba na Taba. Wakana sallallahu alayhi wasallam yuhibbu al-isma al-hasan, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapenda majina mazuri, wayakrahu al-isma al-qabih, na anachukia majina mabaya. Kwa hiyo tuna majina mangapi ya mji huu? Tuna majina mangapi? Tuna Madina, tuna Taiba, tuna Taba. Wengine wakasema pia Ad-Daru, imeitwa mji wa Madina Ad-Dar, kama ambavyo umeitwa mji wa Madina Al-Iman. Ad-Dar kwa ushahidi wa ile aya kwenye Qur'an, walladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim, ikaitwa Ad-Dar liamniha wastiqrariha, kwa sababu ya amani na utulivu uliopo katika mji huo. Wasumiyat bil-iman, umeitwa mji wa Madina kwa jina la al-iman, lidhuhuri al-imani, kwa kule kudhihiri kwa imani, katika mji huo, wantisharihi minha, na kule kuenea kwa imani kutoka katika mji huo, warujuihi ilaiha, na kule kuwa imani itarejea katika mji wa Madina. Kwa hiyo pia ukaitwa mji wa Madina al-Iman. Mangapi yatakuwa hayo? Madina, Taiba, Taba, Dar al-Iman. Anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala ومتعه بالصحة والعافية. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله سمى المدينة طابة. حقيقة الله ameuita mji wa Madina kwa jina la Taba. Wa hadhani lafdhani, na maneno haya mawili Taiba na Taba, mushtaqani min at-tayyib, mushtaqani min at-tayyib, ويدلان على الطيب، فهما لفظان طيبان أطلقا على بقعة طيبة. Majina haya mawili Taba na Taiba yametoholewa kutoka katika neno tayyib, wayadullani ala tayyib, na yanajulisha juu ya kizuri. Fahuma lafdhani tayyiban, hivyo majina haya mawili ni maneno yaliyo mazuri haya. Utliqa ala buq'atin tayyiba, yameitwa juu ya sehemu ya ardhi iliyo nzuri. Taba na Taiba imetokamana na at-tayyib. Tayyib ni kitu kizuri na hujulisha juu ya uzuri. Kwa hiyo hii ni Taiba kama alivyosema Rasuli alayhi salatu wassalam, na akarudia rudia, hadhihi Taiba, hadhihi Taiba, hadhihi Taiba alayhi salatu wassalam. Anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala ومتعه بالصحة والعافية. ومن فضائلها, na miongoni mwa fadhila zake mji wa Madina, anna al-imana ya'rizu ilaiha, ni kwamba imani itajikusanya kurejea kwake. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kasemaje Rasuli alayhi salatu wassalam? Anasema innal imana la ya'rizu ila al-madina kama ta'rizu al-hayyatu ila juhriha. Imani itarejea Madina, itajikusanya kusanya irejee Madina kama anavyorejea nyoka kuingia kwenye shimo lake, kama anavyorejea nyoka na akaingia katika shimo lake pale anapopatwa na hofu, hukimbilia kwenye shimo lake. Vivyo hivyo ndivyo itakavyofanya imani, vivyo hivyo ndivyo itakavyofanya imani. Wanasema baadhi ya ahli ilmi katika hii hadith, kama ambavyo wamekusanyika watu wa imani, almu'minuna, kama walivyokusanyika watu wa imani katika mji wa Madina, ardhi ya hijra, walipohama kutoka kwa Makka wakaenda Madina, wakakusanyika pale watu wa imani, walijikusanya katika mji wa Madina kama walivyofanya kwenye ile hijra yao. Wanasema ahlul ilm, fama zala kadhalika yawi ilaiha almu'minuna, hali itaendelea kuwa hivyo hivyo, unakimbiliwa mji wa Madina na waumini, na wanajikusanya katika mji wa Madina pale watakapohujumiwa au pale watakapohofu lolote dhidi ya dini yao, watajikusanya katika mji wa Madina. Kama ilivyokuja hadith aliyotaja alimamu Muslim kutoka kwa Abdullah bin Umar, inna al-islam bada'a ghariban wa sayaudu ghariban kama bada wa huwa ya'rizu Baina baladaini kama ta'rizu alhayya ila juhriha. Anasema Uislamu umeanza katika hali ya unyonge na udhaifu, na utarejea katika hali hiyo hiyo, unyonge na udhaifu, na utakimbilia katika miji miwili, Makka na Madina, kama ambavyo nyoka anakimbilia kwenye shimo lake. Hadithi ya Abdullah bin Umar kwenye Sahihi Muslim. Kwa hiyo mji wa Madina ni mji una habari kubwa kwa Waislamu. Anasema Sheikh, wa maana dhalika, na maana ya hilo, yani maana ya hii hadith kwamba imani itajikusanya irudi Madina au ikimbilie Madina kama mithili ya nyoka anavyokimbilia kwenye shimo lake pale anapopatwa na jambo. Wa maana dhalika, na maana ya hilo, anna al-imana yattajihu ilaiha wa yakunu fiha, ni kwamba imani itaelekea kunako mji wa Madina na itabakia humo. Walmuslimuna yaummunaha wa yaqsidunaha, na Waislamu wataukusudia mji wa Madina, kwa maana watauendea mji wa Madina na wataulenga na kuukusudia. Yadfa'uhum ila dhalika al-imanu wa mahabbatu hadhihi al-buq'ati al-mubaraka, kitakachowasukuma kunako hilo ni imani, ni msukumo wa imani. Wa mahabbatu hadhihi al-buq'ati al-mubaraka, na mapenzi yao kukipenda kipande hiki cha ardhi cha Madina al-mubaraka, kilichobarikiwa, allati haramaha Allahu azza wa jalla, ambacho Allah amekipa hurma na taharimu, amekipa hadhi na cheo. Kwa Waislamu watakuwa wanaukimbilia mji wa Madina, wanaokusudia mji wa Madina, kwa kuwa imani inaelekea huko na itakuwa huko. Na haya ndio tunayoyaona kwa kiasi kikubwa. Mtu amekaa Bongo huku Tanzania, kachoka muda mrefu, ana mastresi yake, aona bonda aende, aona bora aende umra. Akienda umra aifanyia ziara Madina, akifa kule anashuarika, anajadid iman kwa mandhari anayoiona na ile hali ya pale, anahudhuria durus, anatamani lau angeliishi pale, lau kungelikuwa na uwezekano. Wa min fadailiha, na miongoni mwa fadhila zake mji wa Madina, ma jaa ani nabii alayhi salatu wassalam, ni ile hadithi iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu wasafaha bi annaha qaryatun ta'kulu alqura, annahu wasafaha, kwamba hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ameusifia mji wa Madina bi annaha qarya, ni kwamba ni mji ta'kulu alqura, unaomeza miji mingine. Madina ni mji unaomeza miji mingine, qaryatun ta'kulu alqura. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari 1871 na al-Imam Muslim 3353. Anasemaje Rasul alayhi salatu wassalam? Anasema umirtu biqaryatin ta'kulu alqura, nimeamrishwa nifanye hijra kuuendea mji ambao unameza au unaila miji mingine. Yaquluna laha, wanauita mji huo Yathriba, wa hiya almadina, wanauita Yathrib, nao ni mji wa Madina. Kana kwamba amechukia hili jina la Yathrib, kama walivyobainisha hilo ahlul ilm. Yaquluna laha Yathriba, wanauita mji huo wa Yathribu, wa hiya almadina, nao ni mji wa Madina. Yeye akaupa kwa jina la Madina. Wanasema kaannahu kariha hadha alism, kana kwamba amelichukia hili jina. Wanauita Yathrib, hakulipenda hilo jina, kwa sababu Yathrib min at-tathrib, neno Yathrib imma liwe limetokamana na neno tathrib, na maana yake ni almuakhadha waliqab, adhabu.
Kwa akalibadilisha alayhi salatu wassalam. Au min atharab, au limetokamana na neno tharab, wa huwa alfasad, nao ni ufisadi na uharibifu. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiyapenda majina mabaya, bali alikuwa kama kuna mtu anaitwa kwa jina baya lenye maana mbaya, alikuwa akimbadilisha alayhi salatu wassalam. Aliwabadilisha wengi wa masahaba majina yao, na wengine akabadilisha kunia zao alayhi salatu wassalam. Anaweza akauliza mtu, sasa mbona sisi tunaona kwenye Qur'an Allah akauita mji wa Madina kwa jina hilo hilo la Yathrib katika suratul Ahzab, wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathriba la muqama lakum farji'u ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة. Na pindi waliposema miongoni mwao, yani watu wanafiki, ya ahla Yathriba, enyi watu wa Yathrib. Wanafiki hawa wanazungumza hii lugha katika hali ya kutaka kumega kundi kwenye safu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya jihad, waachane na jambo hilo, kutaka wasababishe khudhlan kwenye jeshi la Waislamu, wamegeke baadhi waondoke zao. Ya ahla Yathriba, enyi watu wa Yathrib, la muqama lakum farji'u, hakuna makazi hapa kwenu nyinyi leo hii, kwa mazingira haya tunayoyaona hamuwezi kulikabili jeshi la Makureishi. Farji'u, basi rudini makwenu. Mahalu shahid, ya ahla Yathriba, enyi watu wa Yathrib. Sasa mbona kwenye Qur'ani limekuja hivyo? Ahlul ilm wanasema na yale yaliyokuja kwenye Qur'ani kuitwa mji huu kwa jina la Yathrib, fa innama huwa hikaya anil munafiqin, ilikuwa ni hikaya, masimulizi. Allah anasimulia kuhusiana na washiriki na wanafiq na kile walichokisema. Kwa hiyo anasimulia masimulizi yao jinsi walivyosema, sio kwa maana kwamba Allah anakubali jina la Madina liitwe Yathrib au mji wa Madina uitwe Yathrib. La, anatupa hikaya, masimulizi yale walioyasema wanafiki. Walisema kuambizana wao kwa wao, ya ahla Yathrib la muqama lakum. Akatupa hikaya ya yale walioyasema, yani simulizi ya yale walioyasema. Na mwingine anaweza akasema sasa hiyo ni aya, lakini mbona kuna hadithi tena sahihi amepokea Imam Bukhari kutoka kwa Abu Musa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia, anasema raaitu fil manami anni uhajiru min makkata ila ardhin biha nakhlun fadhahaba wahali ila annaha alyamamatu au hajar faidha hiya almadina Yathribu. Akalitaja jina la Yathrib. Nimeona katika usingizi, maanake ameota, anni uhajiru, ya kwamba mimi ninahama. Nimeota usingizini kwamba nahama, min makkata, kutokea Makka, ila ardhin biha nakhlun, kuelekea kwenye ardhi ambayo ndani yake kuna mitende, ardhi ya mitende imeoteshwa hivyo. Na ndoto za manabii huwa ni wahai, sio kama ndoto zetu. Mtu anaota anafukuzwa na simba, ananyofolewa nywele na panyabuku na vitu kama hivyo. Ndoto yako sio ndoto ya Rasuli alayhi salatu wassalam, ndoto yake ni wahi. Raaitu fil manami, nimeona usingizini, anni uhajir, ya kwamba mimi nahama, min makkata, kutoka Makka, ila ardhin biha nakhlun, Kuelekea kwenye ardhi yenye mitende. Fadhahaba wahali, dhana zangu zikaenda ila annaha al-Yamama, kwamba ule mji ni mji wa Yamama. Yamama pande za Najdi huko, au Hajar, au mji wa Hajar, sababu katika miji ambayo ilikuwa ikisifika kwa wingi wa tende ni Hajar. Hajar ndio maana katika moja ya methali za Waarabu wameutaja mji wa Hajar kwa tende zake, wakasema katika methali yao hiyo, kamustadhi'i tamri ila Hajar, kamustadhi'i tamri ila Hajar, yani wakikusudia kwamba huyu kwa analolifanya kwetu sisi ataka atupe kadha wa kadha wa kadha, lakini sisi sio wa kupewa hicho. Sisi ni sawa na mtu ambaye kwamba anakwenda kuuza tende zake Hajar, wakati Hajar ndio sehemu iliyojaa mitende. Kwa hiyo anasema kama mustadhi'i tamri ila Hajar, huyu ni sawa na mtu ambaye anakwenda kuuza bidhaa zake za tende Hajar, wakati watu hawana haja ya tende, kila sehemu kumejaa mitende. Ukipeleka tende zako Hajar zitakudodea, peleka sehemu nyingine. Unakwenda kuuza tende Hajar, wakati Hajar ndiko tende zilipozaliwa. Kamustadhi'i tamri ila Hajar, mithali katika mithali za Waarabu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam zana zake zikampelekea kwamba ni mji wa Yamama au ni mji wa Hajar. Fa idha hiya almadina, tahamaki, kumbe ni mji wa Madina. Yathribu, akauita kwa jina la Yathrib. Sasa ukisema kwamba mbona wewe wasema Mtume kalichukia jina hilo, mbona kalitamka hapa na hadithi iko kwenye Bukhari na mpokezi ni Abu Musa al-Ash'ari? Wakajibu ahlul ilm kwamba hili qabla an-nahi an tasmiyatiha Yathrib, hii hadithi ilitangulia kabla ya makatazo mji wa Madina kuitwa kwa jina la Yathribu. Anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala ومتعه بالصحة والعافية، فقوله عليه الصلاة والسلام، hivyo kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema taakulu alqura, kwa maana nimeamrishwa nifanye hijra kuelekea kwenye mji ambao unakula miji mingine. Anadadavua maana haya maneno. Faqauluhu alayhi salatu wassalam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama taakulu alqura, mji unaokula miji mingine. Fusirat, neno hili limefasiriwa biannaha, ya kwamba mji huo tantasiru alaiha, unashinda dhidi ya miji mingine, unapata ushindi huo mji, unakula miji mingine, kwa maana unapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakunu alghalabatu laha, na ushindi huwa ni wake mji huo, ala ghairiha min alqura, dhidi ya miji mingine. Mji huo ndio mji unaoshinda, ndio maana mji unaotafuna miji mingine, manake mji wenye nusra na ushindi. Hii ni tafsiri. Wafusirat, na limetafsiriwa pia hilo neno na ahlul ilm biannaha, ya kwamba mji huo unaomeza miji mingine, maana yake tujlabu ilaiha alghanaimu, huletewa huo mji, huletewa ghanaimu, ngawira, allati tahsulu fi ljihadi fi sabilillah, zinazopatikana katika mapambano ya watu kupambana kwenye njia ya Allah, jihad. Watunqalu ilaiha, na huhamishwa ngawira zikaletwa katika mji huo. Ndio maana ni mji unaotafuna na kumeza miji mingine, kwa maana hupokea ngawira za miji mingine. Wa kullun min hadhaini al-amrayn, na mambo yote mawili haya, imma tuseme kwamba maana yake mji huu unashinda dhidi ya miji mingine, au maana yake huletewa ngawira zilizotolewa katika miji mingine kwa mnasaba wa jihadi. Wa kullu min hadhaini al-amrayn, na mambo yote mawili haya qad waqa'a wa hasala, yalishatokea na yalishapatikana.
Ukisema kwamba ni mji ulioshinda miji mingine, naam, limetokea hilo. Ukisema kwamba maana yake ni ghanima huletwa katika mji wa Madina, ndiyo maana ya taakulul qura, pia hilo lilitokea. Wa kullu min hadaini al-amrayni qad waqa'a wa hasala. Fahasala taghallubu hadhihi almadinati ala ghayriha min almudun, limetokea suala la mji huu wa Madina kuighilibu na kuishinda miji mingine, bi an intalaqa minha alhuda almuslihun walghuzaa alfatihun, kwa maana kwamba intalaqa minha, walitoka kuanzia katika mji huo wa Madina, alhudatu almuslihun, hudatu almuslihun, wingi wa neno alhadi, huda, waongozaji, almuslihun, watengenezaji, wanaotengeneza yaliyoharibiwa katika itikadi za watu na dini zao, wametoka katika mji wa Madina. Walghuzatu alfatihun, na wapiganaji, wafunguzi na wakombozi. Walghuzatu alfatihun, na wapiganaji, wafunguzi na wakombozi. Idha jaa nasrullahi walfath, fath ni ukombozi na ufunguzi. Tumefungua mji huu kwa Uislamu, tumeukomboa mji huu kutoka kwenye kufur kuingiza imani. Kwa hiyo fath, fatih mfunguzi, fatihun wafunguzi, wakombozi. Walghuzatu alfatihun wametoka kwenye mji wa Madina. Wa akhraju an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, na wakawatoa watu kutoka katika giza wakawapeleka katika nuru, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao. Fadakhala an-nasu fi dini llahi azza wa jal, wakaingia watu katika dini ya Allah azza wa jal. Wa kullu khairin hasala li ahli al-ard, na kila khairi iliyopatikana kwa watu wa ardhi hii, kila khairi iliyopatikana kwa watu wa ardhi hii, fa innama kharaja min hadhihi almadinati almubaraka, basi kheri hiyo imetokea Madina, katika mji wa Madina uliobarikiwa. Leo wasali wewe, leo wewe ni Muislam, leo wewe ni Sunni. Hayo yote yameanza kule katika mji wa Madina al-Mubarak. Nani anayepinga hilo katika Waislamu? Hakuna. Asema fa innama, hakika si vinginevyo, kheri yoyote ipatikanayo ardhini, kharaja min hadhihi almadinati almubaraka, imetokea katika mji huu wa Madina uliobarikiwa, Madinati Rasul sallallahu alayhi wasallam, mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakaunuha, hivyo kuwa kwake mji huo wa Madina, taakulu alqura, unaila miji mingine, yasduqu ala intisariha ala ghairiha min almudun, la sadiki hilo ala intisariha ala ghairiha min almudun, kule kushinda kwake kuishinda miji mingine. Kama hasala dhalika fi awali alislam, kama ambavyo limetokea hilo mwanzoni mwa Uislamu, maa raili alawwal, sambamba na kile kizazi cha mwanzo, min ashabi rasulillah, wakiwemo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khulafaihi rashidin, na makhalifa wake waongofu, radiyallahu anhum wa ardahum. Wakadhalika aidha, na kadhalika vile vile, husulu lghanaimi, kupatikanwa kwa ngawira, walityanu biha ilaiha, na kuletwa ngawira hizo kunako mji huo. Wa hadha aidan qad hasal, hili pia limeshatokea. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbara, kwani hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kupasha habari, an infaqi kunuzi Kisra wa Kaisara fi sabilillahi azza wa jal, juu ya kwamba zitatolewa hazina za mfalme Kisra wa Persia na mfalme Kaisar wa Rome fi sabilillah, kwamba zitatolewa ngawira, zitatolewa hazina zao katika njia ya Allah azza wa jal. Hadithi ametaja Imam Bukhari nambari 3120 na al-Imam Muslim nambari 7327.
Waqad tahaqqaqa dhalika, na kwa hakika limeshahakiki hilo, kwa maana limetokea hilo kwa uhakika, fi khilafati al-Faruq, katika kipindi cha ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Mtume ametoa habari sallallahu alaihi wasallam kwamba hazina na mali za Kisra na Kaisar, dola mbili hizi ndizo dola zilizokuwa zina pawa na nguvu ulimwenguni, dola ya Furs na dola ya Rum. Na Rasul akawaambia masahaba wake, hazina zile na mali za Kisra, Kisra bin Hurmuz na Heraklu zitapatikana zile mali zao na kanzi zao zitatolewa fi sabilillah. Hadithi ya sahaba huyu Adi ibn Hatim At-Tai, tuisome kwa mukhtasar. Anasema Adi, baina ana inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam idh atahu rajulun fashaka ilayhi al-faqa, wakati nilipokuwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghafla akaja bwana mmoja akamshtakia hali yake ya ufakiri. Anamshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam ufakiri, kwamba ya Rasulullah, hali ngumu, mimi kadha. Thumma atahu akharu, kisha akajiliwa Mtume na bwana mwingine, fashaka ilayhi qat'a as-sabil, akamshitakia Mtume sallallahu alaihi wasallam suala la ujambazi, kwamba watu wanakaa majiani huko, wanawasubiri wapita njia, wanawavamia, wanawapora mali zao. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Adi ibn Hatim At-Tai radhiyallahu anhu, ya Adi, ewe Adi, hal raaita al-Hira, ulishawahi kuona mji wa Hira ambao ulikuwa ukimilikiwa na Wafurs? Qultu, nikasema kumwambia Rasuli alayhi salatu wasalam, lam araha, sijawahi kuona mji wa Hira. Waqad unbitu anha, lakin nilishawahi kusimuliwa habari zake, ni mji wa kihistoria. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Adi, fa in talat bika hayatun, kama maisha yatarefuka kwako, kama maisha yatarefuka kwako ukaishi kitambo kirefu, ewe Adi, latarayanna dhaina, wallahi kwa hakika utakuja kumuona mwanamke. Adhaina, mwanamke, lakini mwanamke mpaka aitwe dhaina awe katika alhaudaj. Haudaj mithili ya kijibanda chatengenezwa, kinazibwa juu na pembeni, kinawekwa juu ya mnyama ngamia, kinamficha na kumstiri, anapanda juu yake. Anasema latarayanna dhaina, utakuja kumuona mwanamke tartahilu min alhira, akifunga safari kutoka katika mji huo wa Hira, hatta tatufa bilkaaba, mpaka afike Makka, aje atufu kwenye Alkaaba. La takhafu ahadan illa Allah, hakuna yeyote atakayemuogopa zaidi ya yeye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Anakusudia nini hapa Rasul alayhi salatu wassalam? Wanasema ahlul ilm hapa anakusudia kutupasha habari juu ya kutawala kwa amani, kwamba amani itatawala majiani huko na kwenye safari, kiasi kwamba mwanamke hataogopa kutoka Hira mpaka Makka.
Ila anamwogopa Allah peke yake. Hakuna jambazi atakayemwogopa, hakuna kadha wa kadha atakachoogopa, mpaka anafika Makka anatufu kwenye Al-Kaaba al-Musharrafa. Kipande hiki wanakitumia baadhi ya watu wenye taasisi za hija kuwaambia wakina mama wateja wanaokwenda kutaka kusafiri na taasisi hizo kwamba hakuna haja ya mahram, kwa sababu Mtume katika hadithi anasema latarayanna adh-dha'ina tartahilu min al-hira hatta tatufa bil-Ka'ba la takhafu ahadan illa Allah. Tumeelewana vizuri hapa? Lakini ahlul ilm wanasema hapana, Mtume hajakusudia hilo. Mtume katika maneno yake haya anakusudia kutupasha habari kwamba kutakuja kufika wakati amani itatawala, na hilo haipelekei kusemwa kwamba yafaa mwanamke kusafiri kuelekea safari inayozingatiwa kuwa ni safari bila ya kuwa na mahramu wake. Kupitia hii hadithi hapana, sababu ziko hadithi nyingine zimeweka wazi zaidi kwamba sisafiri mwanamke masafa ya mchana kutwa ila awe na mahramu wake. Na bwana mmoja wa kisahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wangu ataka kwenda kuhiji, lakini mimi nimeandikwa kuwa nitashiriki mapambano kadha wa kadha wa kadha. Jina langu katika wanajeshi watakaokwenda mahala fulani lipo, lakini mke wangu ataka kwenda kuhiji. Akamwambia acha hilo, nenda kahiji na mke wako, ongozana na mke wako kwenda kutekeleza haji. Kwa mwanamke yeyote atakaye kwenda haji au umra pasi na mahram haibatilishi hija yake wala umra yake, ila atapata madhambi ya kwenda bila ya mahram. Haya ndio wanasema ahli ilm. Tuendelee na hii hadithi. Anasema fa in talat bika hayatun, kama maisha yatarefuka kwako ewe Adi, latarayanna dhaina, kwa hakika wallahi utamuona mwanamke tartahilu min alhira, akisafiri kutoka katika mji wa Hira, hata tatufa bilkaaba, mpaka afike Makka atufu kwenye Alkaaba, la takhafu ahadan illa Allah, hakuna yeyote atakayemchelea na kumhofia isipokuwa Allah. Qultu, nikasema, fima baini wa baina nafsi, mimi na nafsi yangu, nikasema nikajisemea kwenye nafsi yangu baada ya kusikia haya maneno ya Adi, maneno ya Rasul, akasema Adi, fa aina du'ar tay alladhina qad sa'aru albilad, wako wapi wakati huo? Ajisemeza kwenye nafsi yake, wako wapi wakati huo du'aru tay, wafisidi, waharibifu, waovu wa mji wa Tai, majambazi hawa ambao wameiharibu miji. Wakati huo mwanamke atembea peke yake, watakuwa wapi majambazi wa Tai? Anasema yeye na nafsi yake, radhiallahu anhu arda. Kisha Mtume akamwambia tena, wala in talat bika hayatun, na lau kama maisha kwako yatarefuka, latuftahanna kunuzu Kisra, wallahi hazina za Kisra zitafunguliwa, zitachukuliwa na Waislamu. Qultu, nikasema kumuuliza Rasul, Kisra ibn Hurmuz, yani huyo Kisra unayemzungumzia hapa ni yule Kisra mtoto wa Hurmuz? Maana anashangaa kwamba huyu Kisra bin Hurmuz daula yake ni daula adhima. Mshangao wa Adi bin Hatim wa kusudia Kisra bin Hurmuz, yule mwenye daula ya Furs. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Adi, Kisra ibn Hurmuz, huyo huyo Kisra mtoto wa Hurmuz. Wala in talat bika hayatun, Na kama maisha kwako yatarefuka, latarayanna ar-rajula yukhriju mil'a kaffihi min dhahabin au fiddatin yatlubu man yaqbaluhu minhu fala yajidu ahadan yaqbaluhu minhu. Kama yatarefuka kwako maisha ewe Adi, wallahi utakuja kumuona mtu yukhriju mil'a kaffihi min dhahabin, anatoa ujazo wa kiganja chake cha mkono kikiwa kimejaa dhahabu au kimejaa fedha, anamtafuta ambaye atamkubalia kuipokea dhahabu hiyo. Atakuwa anatafuta mtu wa kumpa. Nani atakayepokea dhahabu hii sadaka au fedha? Nani atakayepokea fedha hii sadaka? Fala yajidu ahadan yakbaluhu minhu, hatompata yeyote atakayekubali kuipokea. Kwa maana kila mmoja atakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Wakasema baadhi ya ilm, limesemwa kwamba hilo litakuja kutokea wakati wa kushuka kwa Nabii Isa akhiru zaman. To sadaka mpa mtu anamwambia, mimi mwenyewe nitakuwa nitoe bwana, na majidhahabu yangu hapa, sadaka hii fi sabilillah. Mimi siye wa kupewa, tafuta muhtaji, tafuta muhtaji. Utakuja kufikia, utakuja kuona kama maisha yatarefuka ukafikia wakati huo, ewe Adi. Anasema Sheikh, fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbara an infaq kunuzi Kisra wa Kaisar. Mtume alishatoa habari ya kwamba hazina za Kisra na hazina za Kaisari zitakuja kutolewa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na limehakiki hilo kwa uhakika kabisa zama za Umar ibn al-Khattab. Kaletewa mabangili alikuwa akiyavaa Kisra na mengineyo yakagawiwa. Kwa hiyo tunazungumzia taakulul qura. Nimeamrishwa nifanye hijra ni uende mji ambao unameza miji mingine au unaila miji mingine, kwa maana ya moja katika mawili. Ima maana yake kwamba hushinda mji huo kushinda miji mingine kijihad, au ikawa maana yake kwamba huletewa mji huo ghanima kama zilivyoletwa kanzi, hazina, mali ya Kisra na Kaisar kutoka kwenye dola yao ikaja mpaka Madina kwa Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Tumeelewana? Na kwenye hadithi nyingine ya Jabir bin Samura imekuja kama hiyo hadithi ya Adi bin Hatim, tofauti ndogo, ameitaja al-Imam al-Bukhari. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, idha halaka Kisra fala Kisra ba'dahu wa idha halaka Qaisar fala Qaisar ba'dahu walladhi nafsi biyadihi latunfaqanna kunuzuhuma fi sabilillah. Tena hapa anaapa kabisa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha halaka Kisra, atakapokufa Kisra, fala Kisra ba'dahu, hakutokuwa na Kisra mwingine baada yake. Yani Kisra huyu ambaye tuko nayo kwenye hizi zama, Kisra huyu akihaliki akafa, hakutokuja kuwa na Kisra mwingine, sababu Kisra ni jina la kila atakayetawala Furs, anaitwa Kisra. Kaisar ni kila atakayetawala Rum, anaitwa Kaisar. Kaisar. Wa idha halaka Kaisar, na akifa huyu Kaisar ambaye ni Heraklo, fala Kaisar ba'da, hakutokuwa na Kaisari mwingine baada yake. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, latunfakanna kunuzuhuma fi sabilillah, wallahi mali za wawili hawa Kisra na Kaisar zitakuja kutolewa katika njia ya Allah, utakuja kuona.
Ishkali, anaweza akasema mtu, sasa mbona sisi kwenye tarikhi tunaona kwamba baada ya yule Kisra alitawala mtoto wake, na baada ya mtoto wake wa kiume walikuja wengine, na Mtume anasema la Kisra baada. Jawabu la shubha hii au ishkali hii kwamba waliokuja wote walikuwa wakilielekeza jahazi kule alipolikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno. Ni sawa na mtu kusema fulani huyu mfu, huyu ni mfu tu, maana yake atapetape hivi, mwisho wake huyu anakufa huyu. Ndio maana waliotaja ahlul ilm. Akihaliki Kisra, hakuna Kisra baada yake, kwa maana yake dola yao inaelekea kwenda kuzama na kupotea, na ndilo lililotokea. Na kiapo chake latumfaqanna kunuzuhuma fi sabilillah hakikuanguka kiapo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Latumfaqanna, kuna qasam muqaddar, kana kwamba amesema wallahi latumfaqanna kunuzuhuma fi sabilillah, na ndilo lililotokea. Anasema hafidhahu Allah ta'ala wa matta'ahu bis-sihhati wal afiya. Wa min fadailiha, na miongoni mwa fadhila zake mji wa Madina, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hassa ala as-sabri ala la'waiha wa jahdiha wa qala al-madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Na miongoni mwa fadhila zake mji wa Madina ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hatha ala sabri, alihimiza juu ya kuwa na subra, ala lawaiha wa jahdiha, juu ya matatizo yake mji wa Madina na shida zake mji wa Madina, naam, na ufakiri wake. Waqala, na akasema almadinatu khairun lahum, mji wa Madina ni bora zaidi kwao, lau kanu ya'lamun, lau wangelikuwa wanajua. Mji wa Madina kwao ni bora zaidi, ya laiti wangelikuwa wanajua. Kayasema wapi haya maneno? Qala dhalika fi haqqi alladhina fakkaru fi al-intiqal, aliyesema hayo kwa haki ya wale watu ambao walifikiria kuhama min almadina, kutoka Madina, ila al-amakin allati fiha ar-raha, kwenda kwenye sehemu nyingine ambazo zina maisha mazuri, wasaatu rizq, na zenye wasaa wa rizq, wa kathratu almal, na wingi wa mali. Wamefikiria kugura kutoka katika mji wa Madina kwenda kwengine kwenye ahueni na nafuu nzuri ya maisha. Fanabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, almadinatu khairun lahum, mji wa Madina ni bora zaidi kwa wao, lau kanu ya'lamun, laiti wangelikuwa wanajua. La yadauha ahadun raghbatan anha, hatauacha yeyote mji wa Madina raghbatan anha, kwa kutoutaka, illa abdala Allahu fiha man huwa khairun minhu, isipokuwa Allah atambadilisha mwingine katika mji huo wa Madina aishi, ambaye atakuwa ni bora kuliko huyo aliyeukataa mji wa Madina. Wala yathbutu ahadun, na wala hatokuwa na thabati, hatothubutu, hatoweza kustahamili yeyote, ala lawaiha, juu ya shida zake na njaa zake, wa jahdiha, na mazito yake na mashaka yake, ay mazito ya mji wa Madina. Naam, shida unazozipata kwenye mji wa Madina, njaa, hatoweza kuthubutu yeyote juu ya kutahamali juu ya haya, illa kuntu lahu shafia, isipokuwa mimi kwake huyo mtu nitakuwa ni mwombezi, au shahida, au nitakuwa ni shahidi wake, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea alimamu Muslim Ibn al-Hajjaj nambari 3318.
Anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala ومتعه بالصحة والعافية, wa hadha yadulluna, na hili linatujulisha sisi, ala fadli hadhihi almadina, juu ya ubora wa mji huu wa Madina, wa fadli sabri ala shiddati wal-la'wa wal-jahd wad-dank idha hasala li ahadin. Naam, latujulisha hili juu ya ubora wa mji huu wa Madina na ubora wa kuwa na subra juu ya shida na matatizo, njaa, adhank, hali ngumu, idha hasala li ahadin, pale haya yatakapomtokea yeyote. Fala yakunu dhalika, basi yasiwe hayo yapi? Ugumu wa hali, shida, njaa, dhiki, yasiwe hayo dafi'an lahu, ni kwamba yanamsukuma yeye ila an yantakila minha, kutaka kuhama kutoka katika mji huo, ila ghairiha, kwenda kwenye miji mingine, yabhathu ani rakhai wa an sa'ati rizq, lengo lake akawa anatafuta maisha mazuri na upanafu wa riziki. Bali yasbir, bali atakiwa awe na subra, ala ma yahsulu lahu fiha, juu ya yale ambayo yanampata yeye katika mji huo wa Madina. Waqad wu'ida bihadha al-ajri al-azim, na akifanya hivyo kwa hakika ameshaahidiwa ujira huu mkubwa, wa thawabi aljazil, na thawabu nyingi, min Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila ya mji wa Madina na kuwa na subra katika yale magumu yake na mazito yake. La mwisho kwa leo anasema wa min fadhailiha, na miongoni mwa fadhila za mji wa Madina, anna an-nabiy alayhi salatu wassalam, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam bayana idhama sha'niha wa khuturata al-ihdath fiha, amebainisha ukubwa wa shani ya mji wa Madina, kwamba mji wa Madina shani yake ni adhim, wa khuturata al-ihdath fiha, na uhatari wa kufanya uzushi katika mji wa Madina. Indama bayyana hurmataha, pale alipobainisha cheo na hadhi ya mji wa Madina, qal, akasema almadinatu haramun, Madina ni haram, ardhi yake ni ardhi tukufu, ma baina airin ila thawrin, baina ya jabal Air na Thawr. Man ahdatha fiha hadatha, yeyote atakayezusha humo uzushi, au awa muhditha, au akamsaidia mtu mzushi, fa alayhi la'natullah, mtu huyo iwe juu yake laana ya Allah, wal malaika, na laana za malaika, wan nasi ajma'in, na laana za watu wote zimshukie yeye. Kafanya jambo kubwa baya katika mji wa Madina. La yakbalu Allahu minhu sarfan wala adla, Allah hatomtakabalia mtu huyo sarfan wala adla, la sunna wala la faradhi, kama walivyosema baadhi ya ahli ilm. Ubaya wa kufanya uzushi na bid'a katika mji wa Madina, kama wanavyofanya baadhi ya watu wakienda huko wanasoma vitabu vyao, adhkari zao, Wasilatu Shafi, wanaizikuruza Wasilatu Shafi, Tayyibul Asmai, wengine wanapiga madufu wakiwa kwenye mahoteli yao ndani ya haram, wanapiga madufu. Wengine Kadiria wanadhikiri, wanakutana wanadhikiri, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani. Mashia nao tuna huko labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Zote hizi ni hadath, uzushi. Atakayefanya uzushi au akamsaidia mtu mzushi kufanya uzushi wake, akamlipia hoteli mathalan, akampa pesa ya kujikimu mtu wa bid'a, akamnunulia kitabu cha bid'a, au akampakiza kwenye gari, akamtoa sehemu kumpeleka sehemu nyingine kwenda kufanya shirki huko kwenye Jabal Hira au Jabal Nur wanavyoliita, au Jabal Thawr, Ghari Thawr, kamsaidia mtu wa bid'a, fa alayhi la'natullahi wal malaika wan nas ajma'in.
Hizi ni katika fadhila za mji wa Madina. Kwa wale ambao wataifanyia ziara Madinatu Rasul, waelewe kwamba ina miko yake na taratibu zake kama hizi ambazo umezisikia